Mwana HAS-BILLION ambayo umekuwa ni mfuatiliaji zaidi wa HBTV. Of course tunatambua ya kwamba Angellah ni mrembo ambaye ameweza kuja kwenye ulimwengu huu kwa sababu ya uwepo wa Harmonize.
Na Harmonize ameweza kufanya vitu vingi mpaka Angellah kufikia hapo alipo, mpaka kujulikana kwa Watanzania.
Worldwide. Na kwa mara ya kwanza nimeipokea nafasi ya kuweza kumfahamu huyu mrembo mara baada ya Harmonize kuweza kumtambulisha kupitia akaunti yake ya Instagram.
Na Harmonize amefanya vitu vingi sana ambavyo Angellah kwa kweli asipomshukuru basi atakuwa amefanya kitu ambacho si cha muhimu.
Kabisa, kwa sababu hakuna Angellah bila Harmonize, na of course bila Harmonize hakuna Angellah.
Yep.
Angellah amenyenyuliwa kwenye mikono ya voiceover, amini cover.
Cover za nyimbo, na vile vile Angellah ameweza kunyanyuliwa mpaka pale alipo. Ametoa wimbo mmoja ambao unafahamika kwa jina la Kama, lakini kuna wimbo nyingine ambao ameshirikishwa na Harmonize.
Yes.
Na huo wimbo unafanya vizuri sana.
Na ni moja kati ya nyimbo ambazo pia zimemtambulisha pia kwa mara ya kwanza. Unajua mwanzoni kabisa mara baada ya Harmonize kuweza kumshirikisha Angellah, karibia kila mwana HAS-BILLION alikuwa anatamani kuweza kufahamu uwezo wa Angellah. Je, huyu binti ana uwezo wa kuimba?
Yep. Ikiwa wameshamzoea wakimsikia akiwa anafanya cover za nyimbo. Lakini Angellah hakuishia hapo, aliamua kufanya vitu ambavyo anaviweza mpaka Harmonize akamruhusu kufanya nyimbo yake yeye mwenyewe kwa kumshirikisha Harmonize. Na tunajua kabisa Harmonize ni msanii mkubwa. Ni kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya Angellah. Na ukisikiliza hiyo nyimbo ina mashairi mazito sana ya kuna ya kimahaba na yale ambayo anakuambia kwamba nikimpata basi nitampeleka kwa mama.
Yeah. Wamezungumzia by the way kwenye wimbo wa Kama, wamezungumzia kama nikimpata basi nitafanya hivi na hivi. Kama nikimpata mwanaume wa sampo hii basi atakuwa ni mwanaume wa ndoto zangu.
Kaelezea kwamba anahitaji mwanaume wa design gani. Mwanaume huyu nikimpata wa aina hii basi nitampeleka kwa mama.
Atampeleka kwa mama. Yeah, na pia nimesikiliza namna ambavyo Harmonize ameweza kuimba kwenye baadhi ya verse ambazo mwana HAS-BILLION alizisikia. It was amazing. It was a good song by the way.
Ameutendea haki sana huo wimbo.
Ameutendea haki. Lakini mwana HAS-BILLION, ujumbe ambao umeweza kuandikwa kwenye mtandao wa Instagram na Angellah ni moja kati ya vitu ambavyo vimetufanya sisi tuweze kusogezea hii story. Ameandika ujumbe mahususi kabisa kuweza kuwadokezea wana HAS-BILLION ya kwamba hey, I love you boss, nakupenda sana, and you know that kama sio wewe I'm nobody.
Kama sio wewe nisingefika hapa nilipo. Angellah kaweka kwenye akaunti yake ya Instagram, kaandika maneno kuntu, maneno konti ambayo yanaweza kumkosha bosi wake Harmonize, ajisikie furaha, ajisikie amani, aweze kusema kwamba na mimi nina uwezo wa kumsaidia mtu.
Yeah, ajisikie kwamba I got someone. Na ndo roho nzuri ambayo ukiwa nayo mara nyingi utainua wenzako.
Oh.
Yaani ukishakuwa na roho nzuri kuna mambo mengi ambayo yanakuja. Unajua wanasema mafanikio makubwa ni yale mafanikio unayosaidia wenzako. Ukiwa unasaidia wenzako basi ni rahisi kwa upande wako pia kuinuka kirahisi, lakini pia kwa spidi ya 5G ama 4G plus.
Okay, na Harmonize ameweza kumsaidia sana Angellah mpaka hapo alipofikia, akamtoa mbali.
Yeah. Yeah, that's why nasema kwamba ndo sababu ya kumfanya pia Angellah andike. Na Harmonize hata kama hatofanya mambo mazito sana kwa Angellah, itafikia kipindi Angellah atakuwa anapata baraka nyingi ambazo zingine zitakuwa zinatiririka kuelekea kwa Harmonize. Kwa mfano, kuna baadhi ya madili ambayo Angellah baadaye anaweza kaja akawa yapata miaka kadhaa inayokuja.
Okay.
Alafu hayo madili atakuwa anasukuma kwa bosi wake iwapo kama atakuwa ni mazito.
Yep.
Lakini nje ya hapo tu, kitendo cha kusimama na kusema asingalikuwa Konde Boy nisingalikuwa hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumleta yule kwenye maisha yangu. That gives him a good start. Yani inampa nafasi nzuri sana Harmonize. Kwa mfano, Harmonize anaposimama na kumshukuru Diamond Platnumz popote pale, tukiachana na drama za mitandaoni, basi popote alipo Harmonize yupo Diamond Platnumz.
Yep.
Lakini popote alipo Diamond Platnumz hakuna msanii ambaye yuko pale, kwa sababu yeye ndio foundation wa yote, na hakuna ambaye ana uwezo wa kusimama na kusema kwamba Diamond Platnumz amesimama kwa sababu yangu.
Hakuna.
Japo wapo walioweka michango mikubwa kama managements, Babu Tale, Mkubwa Fella, lakini pia na wasanii wengine akina Rayvanny, Harmonize mwenyewe, Lava Lava, Zuchu, Mbosso, wale wote wana michango mikubwa kwa Diamond Platnumz, kwa sababu na uhakika kuna baadhi ya mistari ambayo Diamond Platnumz alikuwa akiiandika, kabla ya kuiandika wakisikiliza wanamshauri boss, hii mbona kama ingekaa hivi ingekuwa magoli sana, unajua eh?
Mm. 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 Yep. Mhm.
Lakini boss, na kuna sehemu nishai kwenda kushuti video Mbeya kule ndani ndani kule Kyela, nilikutana na bonge la bonde, lile bonde mkaenda kushuti pale, mkapitisha drone juu, alafu mkashusha na gari nzuri, then mkavaa kidogo kimahabati, inakuwa tamu.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kila mmoja ina mchango kwenye maisha ya mtu mwingine, as long as umempa airtime nzuri ya kuweza kufanya mambo.
Okay. Mm. Okay. Angellah bana ameweza kuandika maneno kuntu kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaandika asante kwa kuwa njia ya mimi kufikia ndoto zangu.
Yeah. Yeah.
Ulikubali madhaifu yangu, asante kwa kunipa thamani kakaangu.
Yeah.
Nilikataliwa na kuambiwa siwezi sababu ya matatizo ambayo wewe uliyakubali na kuniambia naweza.
Oh, ujumbe mtamu sana huo.
Asante sana na Mungu akubariki. Uzidi kuwa daraja la wengi kufikia ndoto zao na kutakia maisha marefu, amani na furaha.
Eh bwana.
Asante kwa kila kitu kakaangu. Akamaliza kiemoji cha kuweka kwamba kikiwa kinaonyesha kinamshukuru, akasema kwamba happy birthday boss.
Yeah. Bwana HAS_BILLION, naomba na mimi nisome kwa ajili ya mrembo wangu mmoja tu ambaye anapatikana hapo ambapo yupo akiwa anatusikiliza pia kwenye hii video.
Mhm.
Asante sana bosi wangu kwa kuwa njia ya mimi, of course njia ya mimi kuweza kufikia ndoto zangu. Mrembo wangu Angellah anasema ulikubali madhaifu yangu kama ambavyo pia umeyakubali madhaifu ya mwana HAS_BILLION.
Mhm. Mhm. Mm.
Asante kwa kunipa thamani kaka yangu kipenzi, lakini mimi nasema asante kwa kunipa pia thamani mrembo wangu ambaye unatusikiliza right now. Anakwambia nilikataliwa na kuambiwa siwezi kwa sababu ya matatizo ambayo wewe uliyakubali na kuniambia ninaweza.
Mhm.
Ni stop kidogo hapa, wanakuambia shikilia kwanza hapo, na shikilia kidogo hapo.
Mm. Mm. Kama tia. Mhm.
Moja kati ya vitu ambavyo nilivikubali kwa Angellah wakati anatambulishwa, Diamond Platnumz alikuwa anamwambia Amini, da, kumbuka hawa ni ndugu kimziki.
Mm. Harmonize. Yeah, Harmonize.
Harmonize alikuwa anamwambia Angellah straight ya kwamba kuwa na hili tatizo sio shida ya wewe kutoyapata mafanikio.
Mm. Yep.
Una kila sababu ya kufanikiwa, lakini pia hili tatizo lina uwezo wa kutibika.
Mm.
And what I know ni kwamba hata Harmonize ahadi aliyosema atamtibu haitofanikiwa, basi Angellah atakuwa na uwezo wa kujitibu kwa sababu atapata pesa nyingi kupitia mikono ya Harmonize.
Mm.
You know, that was good.
Yep.
Lakini pia aliendelea kwa kusema kuwa asante sana na Mungu akubariki uzidi kuwa daraja la wengi kufikia ndoto zao. Mwana HAS_BILLION, asante sana kwa kuendelea kuwa sehemu ya sisi. Asante sana kwa kutupa pia time ya kuendelea kusogezea hii story.
Mhm.
Mimi niwatakie kama Angellah anavyomtakia Harmonize maisha marefu, amani na furaha ikatawale kwenye maisha yako mwana HAS_BILLION.
Mm.
Asante sana mrembo wangu na asante sana kaka yangu kwa kuendelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Nitaendelea kusogeza update zingine mara baada ya kuweza kuzipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Saba za wiki.
Hongera mrembo wangu Angellah kwa kumtakia maisha mazuri the big boys kwako, lakini pia my brother from another mother Konde Boy. Mwana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.